Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa, Mchaga OG, mtu unayependwa zaidi na wadada. Hilo la kweli?
Sijui, labda kwa takwimu ambazo umeona. Sijui kwa nini umeuliza hivyo, umeona nini?
Nikiingia kwenye Instagram yako naona ukipost video ama picha, like nyingi za wadada, comment nyingi za wadada. Kwa naona huenda Mchaga OG ni kipenzi cha wadada.
Pengine labda. Sijui, labda wadada wananipenda.
Okay.
Yeah, labda iko hivyo. So sio kitu kibaya, lakini kwani kitu kibaya?
No, ni kitu kizuri.
Basi mimi nashukuru. Muendelee kunipenda jamani wadada.
Sawa. Mchaga, RAYVANNY hayupo Wasafi. Tutarajie kukuona umeenda kumfanyia interview kama ilivyokuwa awali.
Yeah, why not? RAYVANNY ni msanii. Bado anahitaji support ya media. Sio tu Wasafi, media yoyote ile. So mimi sioni kama kuna ubaya, atafanywa interview, kwani asifanyiwe jamani? Yuko. Yani hiyo haina shida. Sasa hiyo inakuja labda yeye mwenyewe akatae, lakini hakuna ubaya, kwani asifanyiwe interview? Yani sisi hii ni sisi kauli mbiu ya Wasafi Media au Wasafi FM, Wasafi Media kwa ujumla. Hii ni yetu sote. Haijalishi wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani. Labda wewe ukatae, bwana mimi sitaki. Lakini sisi hatuna shida na mtu. Mtu yeyote tunamfanyia interview. Kwa hiyo kufanyia interview atafanyiwa. Yaani hiyo haina tatizo, haina shida. Yeah.
Watu wanahisi labda kwa sababu RAYVANNY ameondoka Wasafi, wanahisi labda kuna vitu ambavyo vinaweza vikapungua, na miongoni mwa kitu ambacho kitapungua ni zile interview na ndugu zake Wasafi.
Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Mimi niwaaminishe tu kwamba haiwezi kuwa hivyo. RAYVANNY ni msanii, anahitaji support ya media, ya Wasafi Media. Kwa hiyo ataendelea kupewa support kama ambavyo anapewa support wasanii wengine, kama vile vile ambavyo alikuwa anapewa support mwanzo, ndivyo ambavyo RAYVANNY ataendelea kupewa support. Hawezi kuacha kupewa support. Kwa sababu hakuna tatizo lolote. Hana tatizo na Wasafi Media RAYVANNY, wala hana tatizo na WCB, hana tatizo lolote. Kwa hiyo ataendelea kupewa support kama ambavyo anapewa support sasa hivi. Yeah.
Na aliondoka vizuri.
Na vizuri kabisa, hakuna shida. Kwani mmeona kuna ubaya? Si aliaga vizuri Diamond akaenda akacomment pale bosi wake, wasanii wenzake walienda wakacomment vizuri. Kwa hakuna ubaya. Yeah.
Ukaribu wako na RAYVANNY ukoje?
Naye mara nyingi inakuwa ni kwenye kazi. Yani hakuna ukaribu huo sana, ni kwenye kazi tu mara nyingi. Bwana labda naomba interview, nitakuja nitaenda nitafanya naye interview, labda Mchaga na jambo langu hivi na hivi na hivi. Na wimbo wangu bwana nisupport hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na kwa hivyo mara nyingi, yeah. Hamna ukaribu tofauti na kwenye kazi. Yeah.
Sawa. Ni interview gani ambayo ulifanya na RAYVANNY ili kuvutia zaidi? Uliipenda?
Nyingi. Nadhani kama mbili. Kuna interview moja ambayo nilifanya naye siku ambayo anazindua Next Level Music lebo yake. Na kuna interview moja nilifanya naye, nakumbuka ilikuwa ni siku ya 40 ya Naseeb Junior, mtoto wa Diamond, ilikuwa inafanyika Madale. Yeah, so pia siku hiyo nakumbuka tulifanya naye interview ambayo niliipenda sana. Yeah, siku hizo mbili.
Hizo interview mbili ni the best kwako?
Nazikumbuka, nazikubali sana. Nikaa nikiziangalia nazikubali sana.
Sawa, Mchaga OG, mimi sitaki kukuuliza maswali ya kidaku. Sitaki kabisa kwenda huko. Ila nilikuuliza kama tutarajie kuona ukimfanyia interview RAYVANNY. Umejibu why not, itawezekana mtaendelea kufanya interview na RAYVANNY. Kuna interview moja ambayo ulimfanyiaga H Baba. Ni moja kati ya interview ambayo iliwashangaza watu kwa sababu hawakutarajia. Kilikuwa ni kile kipindi ambacho H Baba yuko upande ule kule wa Konde Gang. Watu hawakutarajia kumuona H Baba akihojiwa Wasafi. Ile interview iliwavutia watu wengi na kauli mbiu ya hii ni yetu sote ikaonekana pale. Lakini hatujawahi kumuona Mchaga OG akifanya interview na mtu yoyote wa Konde Gang.
Sasa tumemaliza swali?
Namalizia. Hatujawahi kumuona Mchaga OG akifanya interview na mtu yoyote wa Konde Gang. Wasiwasi wa RAYVANNY kuendelea kupata support ya interview unaanzia hapo, ni kwa sababu hatujawahi kuona Mchaga akifanya interview na mtu yoyote wa Konde Gang. Hili unaliweka sawa vipi?
Sasa ndo narudi pale pale kwa kusema kwamba kauli mbiu ya media yetu ni kwamba hii ni yetu sote. Labda mtu mwenyewe afanyeje? Akatae. Ila sisi kama Wasafi Media hatuna shida na mtu. Tunamsupport kila msanii, tunamsupport kila mtu. Labda mtu mwenyewe afanyeje? Akatae. Kwa hiyo ni yetu sote. Ukikataa wewe sawa.
Kuna wasanii wanakataa interview.
Wapo. Wapo.
Mimi Mchaga bwana, naomba interview. Hapana, sitaki.
Wapo. Wapo ambao wanakataa. Yeah. Kwa sababu zao wao wenyewe binafsi. Yeah, kwa iko hivyo wapo. Na mimi naichukulia kama ni sehemu ya changamoto tu kwenye kazi yangu. Hainikati, hainipi shida yoyote, ila naichukulia tu ni kama changamoto. Ila wapo wasanii ambao wanakataa interview, sijui kwa sababu zipi, ila wengi wanakuwa na sababu zao binafsi. Yeah.
Kwa hiyo hata hawa watu ambao hatujawahi kumuona Mchaga akiwafanyia interview, huenda ni wao hawataki.
Naweza nikasema hivyo. Ila sio Wasafi Media.
Okay.
Ni wao hawa.
Hawataki.
Yeah.
Wasafi haina tatizo na mtu.
Haina tatizo na mtu yoyote. Hii ni yetu sote. Ndio kauli mbiu yetu. Hii ni yetu sote. Kwa ni wewe tu ukatae. Yeah.
Sawa. Mchaga OG alivyokuwa anaingia Wasafi alikuwa anamwandafia Diamond Platnumz. Unaikubali, unaikataa?
Kumwandafia kwenye nini?
Kama kumuhofia, kumuogopa fulani hivi. Kuna moja kati ya tukio ambalo lilitokea ni nafikiri Diamond alikuwa anatoa mkono wa Idi Tandale. Kuna interview moja ambayo ulifanya na Diamond pale. Nilifuatilia comment zikawa zinakuataki wewe kwamba Mchaga kumbe unamuogopa Simba. Unajifikiria jinsi ya kumuuliza maswali. Ile interview ilionyesha kwamba Mchaga kwa namna fulani anamuogopa ogopa Simba.
Sijui, sikumbuki ilikuwaje, lakini unajua Diamond hazoeleki. Diamond hazoeleki na ndo namna ambavyo yeye amejitengeneza. Umeelewa? Anaweza akapita hapa hata sasa hivi nyinyi shughuli zenu zote mkailisha. Mkabaki mnakaa mnamwangalia yeye. Kwa sababu kuna namna amejitengeneza. Yaani yule jamani kama vile sijui jini, ana nguvu fulani hivi ya kukushawishi, yani ya kufanya akili yako itoke iconcentrate kwake. So labda pengine ilikuwa hivyo kwa sababu labda ilikuwa ni mwanzo mwanzo naingia kipindi kile, labda bado nilikuwa na hofu. Si unajua kufanya interview na bosi wako mkubwa anakuangalia, na yeye ndo bosi ndo nini, anakusikiliza. Pengine labda iko hivyo. Pengine labda, yeah.
Uliogopa mzee, nilikuona.
Labda ilikuwa hivyo, labda kulikuwa na hofu, lakini mimi naona hakuna tatizo. Yeah.
Sawa. Ni changamoto gani ambayo Mchaga OG inamkera sana akiwa kwenye interview?
Yaani nikiwa nafanya interview,
Yaani unataka umfanyie mtu interview ama upo naye kwenye interview, kitu ambacho kinakukera zaidi ukipendi kitokee, kikitokea kinakutoa kwenye mood ni kipi?
mimi bwana sipendagi tupange interview bwana, tutafanya siku fulani saa fulani alafu usipokee simu. Hicho kitu kinanikataga sana kwa wasanii. Yaani bora uniambie siwezi au uniambie nitafanya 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 alafu kumbe hutaki. Plani zako ni kwamba hutaki. Ni bora tu nipe sababu bwana, mimi siwezi kufanya kwa sababu 1 2 3, kuliko kuniambia tu kila siku tutafanya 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 alafu kumbe hutaki.
Yaani kuzunguka zunguka.
Kuzunguka zunguka ndio kitu ambacho mimi huwa kinanikata hicho. Yeah.
Sawa, Mchaga, hii ni asubuhi na wewe ndio umesaini muda huu, huenda una shughuli zako na kazi zako ambazo unataka uende ukazifanye.
Nitafanya kidogo.
Hebu tuimalize interview, lakini nataka utoe neno moja kwa Watanzania ambao walihisi ama bado wanahisi kwamba Rayvanny support ya kufanyiwa interview itapungua. Hebu wape neno moja ambalo litawapa matumaini.
Mimi naweza kusema kwamba kauli mbiu yetu, watu wasimame tu na kauli mbiu yetu. Hii ni yetu sote, haibagui yoyote yule. Inamsupport msanii yoyote, inamsupport mtu yeyote. So sisi hatuna ubaguzi kwa wale ambao mnafikiri eti hatapewa support kwa sababu ya yeye amejitoa kwenye lebo yake, hapana. Kwa sababu of course watu wanatakiwa tofautishe kitu kimoja. Hii ni kuna WCB Wasafi alafu kuna Wasafi Media. Hivi ni vitu viwili tofauti, watu huwa wanavichanganyaga sana. Ila ni vitu viwili tofauti. Media ni kitu kingine na lebo ni kitu kingine. Hii ni yetu sote. Inamsupport kila mtu. Itafanya kazi na kila mtu.
Labda tu mtu mwenyewe akatae, asitake. Lakini hii ni yetu sote, inamsupport kila mtu. Yeah.
Bwana, shukrani.
Nakubali sana. Pamoja.